경사스러운 10월 명절을 맞이한 온 나라 전체 인민들과 인민군 장병들,
Maafisa mashujaa wa jeshi la Korea, jeshi la wanamaji, jeshi la wanaanga, kitengo maalum cha makombora ya kimkakati ya jeshi la wananchi wa Korea, maafisa wa kikosi cha usalama wa ndani cha watu wa Korea, wanachama wa chama cha walinzi wekundu, wafanyakazi na wakulima, raia wa Pyongyang na wananchi wote, wageni waalikwa kutoka nchi za kusini na ng'ambo, ndugu na marafiki.
코리아인 장병들과 노농적위군, 붉은 혁명경비대 대원들, 당 창건 75번 경투 대표들과 평양시민 여러분, 영광스러운 10월 명절 열병식에 참가한 열병부대 지휘관 전투원 동지들, 친애하는 동지들,
Leo tunaendelea na gwaride kuu la kijeshi kusherehekea kumbukumbu ya miaka 100 tangu kuzaliwa kwa kiongozi mkuu Comrade Kim Il Sung, huku tukikumbatia fahari kuu za taifa letu na kujistahi.
영광스러운 우리 당 창건절이 왔습니다.
Gwaride la kijeshi la leo halijawahi kutokea katika historia ya kuanzishwa kwa jeshi letu.
위대한 영광의 밤을 맞이했습니다.
Ni tamasha kubwa la washindi ambalo limeandaliwa kwa kuzingatia nia na pendekezo la moja kwa moja la Comrade Kim Jong Il katika kumtukuza milele kwa kujenga jeshi imara na kuujulisha ulimwengu wote juu ya fahari ya serikali yetu yenye nguvu ya ujamaa.
왜서인지 유례없이 간구했던 이 해에 맞는 당 창건절은 이 영광의 밤이 드디어 왔다는 사실만으로도 너무도 감격스럽습니다.
Katika tukio hili la maana, ninatoa heshima kubwa kwa Comrade Kim Il Sung ambaye ni mwanzilishi na mjenzi wa jeshi la mapinduzi na bendera ya ushindi wa milele.
위대한 우리 당 창건 75번을 맞으며 나는 조선노동당 중앙위원회를 대표하여 오늘의 10월 명절을 크나큰 영광과 긍지로 빛내인 모든 분들에게 중심으로 되는 축하의 인사를 드립니다.
Ninatoa heshima yangu kwa mashahidi wazalendo waliopinga mapinduzi ya Wajapani ambao walitoa maisha yao yenye thamani sana kwa ajili ya uhuru wa nchi ya baba na babu zao.
전체 우리 인민에게 뜨거운 감사와 축하의 인사를 삼가드립니다.
Ninawapongeza kwa dhati maafisa wa jeshi letu na kikosi cha usalama wa ndani, wafanyakazi, wakulima, vijana na watu wote waliotukuza likizo ya mwaka huu kwa nguvu na kujivunia. Zaidi ya hayo, ninatoa salamu za uchangamfu kwa marafiki zetu wa kigeni ambao wanatoa misaada yao mizuri kwa haki ya watu wetu.
동지들, 위대한 명절의 이 밤 수도의 거리들과 여기 영광의 광장은 이렇듯 환희롭고 기쁨과 긍지로 설레이지만 오늘의 이 영광의 순간이 지금 전국 각지의 수많은 당원 동지들과 노동계급들, 우리 혁명군대 장병들이 보이지 않는 노력과 헌신에 의해 지켜지고 있다는 것을 우리 잊지 말아야 합니다.
Historia kubwa miaka 100 ya taifa letu ni historia inayothibitisha ukweli wa kwamba utu na ustawi mkubwa lolote huwepo pale tu kiongozi bora anapohudumu. Wakati tukijivunia historia ndefu ya miaka 5000 ya utamaduni wetu mzuri na wa kipekee, tukumbuke kuwa kipindi chote hicho hatukuwa chini ya uongozi sahihi.
오늘의 이 영광의 순간을 바라오고 지키기 위해 올해 들어와 얼마나 많은 분들이 혹독한 환경을 인내하며 분투해 왔습니까?
Tulikosa nguvu za kujitetea na muonekano wa taifa letu karne moja iliyopita ulikuwa mdogo, dhaifu, wa kikoloni na wenye kutia huruma. Hata na hivyo, ilitubidi kuvumilia upuuzi na uharibifu wote huo ili kujenga hatima taifa letu.
우리가 얼마나 많은 도전들을 이겨내며 여기까지 왔습니까?
Hata hivyo, historia miaka 100 ya taifa la babu yangu Kim Il Sung ilimaliza kabisa historia ya dhoruba na mateso na kuinua heshima nchi yetu na watu wake hadi kilele cha juu zaidi katika historia ya taifa letu.
특히 올해 예상치 않게 맞닥은 방역전선과 자연재해 복구 전선에서 우리 인민군 장병들이 발휘한 애국적이고 영웅적인 헌신은 누구든 감사의 대물 없이는 대할 수 없는 것들입니다.
Wakati huo au sasa, hakuna mabadiliko katika msimamo wa kijiografia wa taifa letu, lakini lililo la kweli ni kuwa taifa dogo na dhaifu la jana ambalo lilikuwa limekanyagwa bila huruma katika kila eneo la mamlaka yake halipo tena.
조국보위, 인민보위, 혁명보위가 인민군대의 마땅한 본연의 임무라고는 하겠지만 우리 장병들이 고생이 너무도
Leo limebadilika na kuwa nguvu ya heshima ya kisiasa na kijeshi kote duniani, watu wetu wakionyeshwa heshima kama watu huru ambao hawawezi kuchezewa na mtu yoyote.
너무도 많은 것을 마다 않고 고생도 많은 우리 장병들입니다.
Tukio hilo la ajabu ambalo limetokea katika hatima taifa letu si ajali iliyoletwa na wakati, bali ni historia isiyoepukika iliyoletwa na Comrade Mkuu Kim Il Sung na Comrade Kim Jong Il ambao ni waanzilishi na viongozi wa jeshi na mapinduzi yetu.
그래서 너무도 미안하고 이 영광의 밤에 그들과도 함께 있지 못한 것이 마음이 아픕니다.
Viongozi wetu walitumikia watu wetu mashuhuri kwa kujenga jeshi kubwa la mapinduzi, huku wakiweka mbele umuhimu wa bunduki kama msingi wa mabadiliko katika hatima ya nchi yetu na watu wake.
바로 지금 이 시각에도 수많은 우리 부대 장병들이 영광의 이 김일성 광장에 오지 못하고 국가의 안전과 인민의 안녕을 지켜 방역전선과 재복구 전선에서 용감히 싸우고 있습니다.
Comrade Mkuu Kim Il Sung mapema alifafanua kuwa bunduki ni msingi wa maisha ya taifa letu na pia ushindi wa mapinduzi na kuanzisha jeshi la mapinduzi la watu wa Korea ambalo ni jeshi la kwanza la mapinduzi kutokea msitu wa Paektu miaka 80 iliyopita.
우리 군대는 이처럼 적대 세력들의 군사적 위협뿐만 아니라 강력과 자연과의 투쟁과 같은 돌발적인 위협에도 국가방위의 주체로서 자기 임무를 훌륭히 수행하고
Pamoja na kuanzishwa kwa jeshi la mapinduzi ya watu wa Korea, watu wetu walikuja kuwa na jeshi lao la kweli kwa mara ya kwanza katika historia. Na historia ya heshima ya mapinduzi ya Korea ambayo inaendelea kupitia nguvu ya bunduki ilianza kutoka kwa hili.
우리 국가와 인민에 대한 그들의 열렬한 충여심에 최대의 경의를 드리며 전군의 모든 장병들에게 뜨거운 감사를 보냅니다.
Comrade Mkuu Kim Il Sung ambaye alitilia maanani sana kuimarisha vikosi vya kijeshi vya mapinduzi katika kipindi chote cha shughuli ndefu za mapinduzi, alifanya muujiza wa kijeshi wa karne 20 wa kushinda ubeberu mbaya zaidi katika kizazi kimoja, na akatayarisha dhamana ya kijeshi yenye nguvu kwa ajili ya ukuu wa nchi na ustawi wa taifa letu kwa vizazi vyote, kwa kuinua jeshi la wananchi kuwa jeshi lenye nguvu ya kimapinduzi kwa mechi moja au mechi 100 na kuwapa silaha watu wote na kuimarisha nchi nzima.
또한 자기들의 피해 복구 건설 임무를 완수하고도 사랑하는 집이 있는 평양행을 택하지 않고 스스로를 또 다른 피해 복구 지역으로 발걸음들을 옮긴 애국자들, 마땅히 이 자리에 있어야 할 우리의 핵심들, 나의 가장 믿음직한 수도당원 사단 전투원들에게도 전투적 고무와 감사의 인사를 보냅니다.
그리고 전국의 모든 근로자들에게 전투적 인사와 감사를 보냅니다.
Comrade Mkuu Kim Jong Il, ambaye aliweka mbele kurithi na kukamilisha sababu ya mapinduzi ya kijeshi ya kwanza ya Chachi iliyoanzishwa na Comrade Kim Il Sung, alifungua hatua ya juu zaidi ya maendeleo ya jeshi letu la mapinduzi kwa akili yake ya ajabu. Comrade Kim Jong Il aliimarika na kuliendeleza jeshi letu katika safu wapiganaji wa hali ya juu zaidi na kusababisha ushindi wa mara kwa mara, vita visivyo na kifani vya kulinda ujamaa na kufikia mafanikio makubwa ya kihistoria ya kuimarisha nchi yetu hadi kwenye hadhi ya juu ya ulimwengu yenye nguvu za kijeshi zisizoshindwa milele. Jeshi kwanza, siasa baadaye. Chini ya uongozi mkubwa wa Comrade Mkuu Kim Il Sung na Comrade Kim Jong Il, vikosi vyetu vya jeshi la mapinduzi vimeonyesha kwa ukamilifu muonekano wa fahari wa jeshi lenye nguvu wa mapinduzi na tabia ya mapinduzi iliyo wazi yenye nguvu isiyo na kikomo. Katika njia ya mapambano tunayojivunia leo, majeshi yetu yalipigana vita nyingi ili kuunganisha msingi wetu wa milele wenye ustawi na nguvu pamoja katika kupigana na mabeberu wenye nguvu. Katika siku hizo, jeshi letu lilikuwa na dhamira kuu ya kujenga na kuasisi nchi ya baba na babu zetu. Roho chungu za Wajapani ziliamsha nguvu za jeshi letu tulizozirithi kizazi hadi kizazi. Historia ya jeshi letu ilianza na bastola mbili tu na leo limekuwa jeshi lenye nguvu isiyo na kifani ambalo linawafanya wavamizi na mabeberu kutetemeka. Katika kipindi kirefu tangu kuanzishwa kwake hadi leo, jeshi letu limekuwa na uzoefu bora wa kushinda mara kwa mara na kulinda utamaduni wetu katika kukabiliana na vita vyovyote vya kisasa. Ukubwa wa teknolojia za kijeshi sio ukiritimba tena wa mabeberu ambao walitutisha kwa mabomu ya atomiki, ila kwa gwaride la kijeshi la leo naamini watatuelewa vizuri. Jeshi letu limeacha alama iliyo wazi katika ujenzi wa nchi yetu, sio tu kama mlinzi wa nchi yetu, lakini pia kama muundaji wa furaha watu wetu, kwani linatumia neno jeshi la wananchi wa Korea kwenye utambulisho wake. Damu na jasho la thamani kubwa la wanajeshi wetu limepenya kila kona nchi yetu. Jeshi letu lenye nguvu wa mapinduzi, lenye kiburi cha hali ya juu na lenye kuonyesha sura kuu isiyoweza kushindwa ushindi daima, ni jeshi la viongozi, chama na watu, na daima ni urithi mkubwa wa kizalendo ulioachwa kwetu, na ni bahati na fahari kubwa ya chama chetu na watu wetu kurithi urithi huu adhimu. Historia takatifu ya mapinduzi na mafanikio yasiyoweza kufutika ya Comrade Mkuu Kim Il Sung na Comrade Kim Jong Il, ambao walipita barabara yenye miba na kufungua enzi mpya ya uhuru wa kitaifa na kuandaa msingi thabiti wa ustawi wa nchi na furaha kwa vizazi vyote vijavyo, itang'aa milele katika historia ya nchi ya baba na babu zetu. Ndugu zangu, leo tunasimama kwenye historia wakati karne mpya inapoanza. Zaidi ya wakati mwingine wowote, hiki ni kipindi cha kuwajibika, na muhimu zaidi, sisi ambao tumejifunza mapinduzi chini ya uangalizi wa Comrade Kim Jong Il lazima tujitokeze kwa uthabiti kufanya juhudi kubwa za kujenga na kulinda nchi yetu.
지켜냈다는 이 감격의 기쁨에 눈앞이 흐려지고 모두가 건강하신 모습을 배우니 고맙습니다 이 말밖에 할 말을 더 찾을 수가 없습니다. 세상이 놀라지 않을 수 없는 오늘의 이 승리는 우리 인민들 스스로가 이루어낸 위대한 승리입니다. 우리 당에 있어서 인민들 한 사람 한 사람의 생명은 그 무엇보다 소중하며 전체 인민이 건재하고 건강해야 당도 있고 국가도 있고.
Katika kongamano la nne la kihistoria la mkutano wa 12 la Bunge la Umoja wa Mataifa lilofanyika siku chache zilizopita, Comrade Kim Jong Il aliheshimiwa kama kiongozi wa milele wa mapinduzi yetu, kama kiongozi wa chama cha wafanyakazi wa Korea na kama mwenyekiti wa milele wa Tume ya Kitaifa Ulinzi wa Jamhuri yetu. Hiki ni kielelezo cha nia thabiti ya chama chetu, jeshi na watu kurithi na kukamilisha hadi mwisho wa kazi ya mapinduzi yetu ambayo yalianzishwa bila kukengeuka hata nchi moja, chini ya bendera ya ushindi iliyoinuliwa na viongozi wetu waliopita. Mkakati wa kuona mbali mapinduzi yetu na ushindi wa mwisho uko hapa katika kuendelea moja kwa moja kwenye njia ya uhuru, njia ya kijeshi kwanza na njia ya ujamaa iliyofunuliwa na Comrade Mkuu Kim Il Sung na Comrade Kim Jong Il, ili tuweze kutukuza milele hadhi ya kijeshi kwanza, kisha siasa baadaye. Korea itazidi kukamilisha kwa ufanisi kazi ya kujenga serikali yenye nguvu ujamaa na kuimarisha jeshi la watu wetu kwa kila njia.
Jeshi la Wananchi wa Korea lazima katika siku zijazo pia liwe chama cha kuaminika cha upelelezi wa mapinduzi ya kijeshi na liweke msingi mgumu katika mambo ambayo hayawezi kubadilika hata kwa wakati wa makumi na mamia ya vizazi vijavyo. Vijana wetu wa baadaye lazima wasonge mbele wakiwa wameshikilia juu bendera yetu nyekundu. Jeshi letu la wananchi linapaswa kuwa safi kiitikadi na lenye umoja na laungana na mawazo, pumzi na nyayo za chama chetu, kwa kujumuisha kikamilifu mawazo ya kijeshi na yale ya chama chetu katika kazi za kisiasa na za kijeshi kwa kuzingatia mfumo wa uongozi wa kimapinduzi. Umoja usioshindwa wa jeshi lote linaloungana kwa nguvu kukizunguka chama kama mshirika mmoja na mamilioni ya askari na watu wanaounda umoja ni nguvu ya kweli ya jeshi la watu wetu, na hapa kuna ufunguo wa msingi wa kuimarishwa kwa jeshi letu. Umoja usioshindwa wa jeshi lote linaloungana kwa nguvu kukizunguka chama kama mshirika mmoja na mamilioni ya askari na watu wanaounda umoja ni nguvu ya kweli ya jeshi la watu wetu, na hapa kuna ufunguo wa msingi wa kuimarishwa kwa jeshi letu. Kauli mbiu yetu, acha jeshi lote liwe kama ndugu wa kweli.
이 모든 시련은 두말할 것 없이 우리 매 가정, 매 국민들에게 무거운 짐으로, 아픔으로 되고 있습니다. 하지만 오히려 가사보다 국사를 앞에 놓고 국가가 겪는 고난을 10가지든 100가지든 함께 걸머지며 성실한 땀과 노력으로 이 나라를 굳건히 받드는 고마운 애국자들이 바로 우리 인민입니다.
Jeshi la wananchi linapaswa kufanya wema wa jadi kati ya maafisa na askari wengine, na jeshi lote linapaswa kuwa kitengo cha wanandugu ambao wanashiriki damu moja na maisha kwenye njia moja ya mapinduzi ya kijeshi kwanza.
그래서 우리 당은 나라의 도전을 터놓으면 언제나 칼같이 일떠서는 인민을 믿고 인민에게 의지하여 모든 국난을 타개해 나가고 있는
Makamanda na askari wote ni ndugu wenye thamani sawa na kamanda mkuu.
늘 우리 인민들은 우리 당에 고마워했지만 정녕 고마움의 인사를 받으셔야 할 주인들은 바로 위대한 우리 인민입니다.
Tunachoamini si roketi au silaha na vifaa vingine vya kisasa, bali askari wetu wenye upendo. Makamanda wapo kwa ajili ya askari na kamanda mkuu pia yupo kwa ajili ya askari.
우리 인민은 75성상 일편단심 우리 당을 받들고 성스러운 혁명위업을 자기의 피와 땀을 아낌없이 서슴없이 바쳐 지켜주었습니다.
Makamanda wote wakuu wanapaswa kuwa na sifa nzuri za zamani, wakiwachunga askari kwa moyo wote, kwa hisia za kaka na dada wakubwa au mshikaji wa kweli, na kukimbia tena na tena kwa ajili ya askari hadi viatu vyao vitakapochakaa kwenye medani za vita.
가장 간구하고도 시련에 찬 혁명의 길을 헤쳐온 우리 당이 이 피 어린 여정을 승리와 영광으로 수놓을 수 있은 근본 비결은 다름 아닌 우리 인민이 당을 진심으로 믿어주고 따르며 우리 당의 위업을 지켜주었기 때문입니다.
Umoja wa wanajeshi na watu ndio mzizi wa jamii yetu na msingi mkuu wa mapinduzi yetu ya kijeshi. Jeshi letu lazima liendelee kusonga mbele kwa kushikilia kauli mbiu tuwasaidie wananchi. Maafisa wetu wa jeshi, wanaume kwa wanawake, lazima watimize wajibu wao kama jeshi la watu kwa kuwafanyia watu wema zaidi, kana kwamba wanawatunza wazazi wao au ndugu zao wenyewe, au kama vile wanavyosimama nje ya bustani zao.
언제나 현명한 정리대영, 지혜와 슬기를 주었고 무한한 힘과 용기를 안겨주었으며 결사적으로 옹위하고 성심으로 받들어주며 당의 구상과 노선을 빛나는 현실로 만들어준 역사의 전능한 창조자인 위대한 우리 인민을 떠나서 어찌 우리 당의 영광 넘친 75년사에 대하여 한순간인들 생각할 수 있겠습니까? 당에서 대고조를 호소하면 천리마를 타고 호응했고 대건설을 작전하면 속도전으로 화답했으며 당의 결심을 몰부를 가림없이 무조건 실천해내고야만 하는 위대한 인민이 항상 곁에 있었기에 우리 당은 언제나 든든하였고 어떤 국경 속에서도 이 땅의 기적의 연연을 새겨올 수 있었습니다.
Ni dhamira thabiti ya chama chetu kuwaacha watu wetu ambao ni bora zaidi duniani, watu wetu ambao wameshinda vikwazo na majaribu yote, kukisimamia chama chetu kwa uaminifu na kufurahia utajiri na ustawi wa ujamaa wetu.
나는 지남없는 수여심과 굴할 줄 모르는 투지, 성실한 노력으로서 세상 풍파를 다 뚫고 넘으며 위대한 희월명절을 승리의 단상에 떠올린 우리 인민의 모습에서 앞으로 75년이 아니라 750년, 7500년이라도 당을 따르고 지켜줄 하늘같은 힘을 온몸으로 뿌듯이 받아안게 됩니다.
Sote ni lazima tukuze mbegu za thamani ambazo Comrade Mkuu Kim Jong-il alizipanda ili kujenga taifa lenye nguvu kiuchumi na kuboresha maisha ya watu wetu na kuwaongoza kuchanua katika ukweli mtukufu. Mapinduzi ya viwanda ya karne mpya hayatofanywa kwa nguvu ila na serikali yetu nguvu ya ujamaa.
동지들, 하늘 같고 바다 같은 우리 인민의 너무도 크나큰 믿음을 받아안고 만큼에서 언제와 제대로 한번 보답에 따르지 못해 정말 면목이 없습니다.
Itabidi tuanze ujenzi wa kina wa serikali yenye nguvu ya kiuchumi kwa kuwasha kwa ukali zaidi miale ya mapinduzi ya viwanda ya karne mpya na miale ya mkoa wa Hamgyong Kusini. Maafisa wa jeshi wanaume kwa wanawake lazima wafanye mafanikio katika kila jukumu la kuinua uchumi wetu ili tushinde vita ujenzi wa serikali yenye nguvu kiuchumi na yenye kuboresha maisha ya watu wake.
제가 전체 인민의 신임 속에 위대한 수령님과 위대한 장군님의 위엄을 받들어 이 나라를 이끄는 중책을 지니고 있지만 아직 노력과 정성이 부족하여 우리 인민들이 생활상 어려움에서 벗어나지 못하고 있습니다.
Watendaji wetu wote, wanachama wa chama cha kikomunisti na watu wanaofanya kazi lazima wafuate hulka, mapambano na sifa za ubunifu za jeshi la wananchi wetu, ambalo linamaliza kwa pumzi kile ilichoamua kufanya na kuchochea upepo mkali wa ubunifu mkubwa na msukumo mkubwa unaoendelea kuishi wa umri katika nyanja zote za ujenzi wa ujamaa wetu.
그럼에도 우리 인민들은 언제나 나를 믿고 나를 절대적으로 신뢰하고 나의 선택과 결심을 그 무엇이든 지지하고 받들어주고 있습니다. 설사 그것이 더 큰 고생을 각오해야 하는 것이라 할지라도 나와 우리 당에 대한 인민의 믿음은 언제나 무조건적이고 확고부동한 것으로 되고 있습니다. 이렇듯 강렬하고 진정어린 믿음과 고무 격려는 나에게 있어서 그 어떤 명예와도 바꿀 수 없고 수억만 금에도 비길 수 없는 가장 소중한 재부이며 두려움과 불가능을 모르게 하는 무한대한 힘입니다.
Kwa chama chetu na serikali ya jamhuri ambayo inazingatia ujenzi wa serikali yenye nguvu na uboreshaji wa maisha ya watu wetu kuwa lengo lao kuu, amani haiwezi kuwa muhimu zaidi. Walakini kwetu sisi, heshima ya taifa letu na uhuru wa nchi yetu ni muhimu zaidi. Ili kulinda heshima na mamlaka ya jamhuri yetu kama ukuta wa chuma na kulinda amani ya kweli na usalama wa nchi yetu, maafisa na watu wote wa jeshi la wananchi lazima wahakikishe kwa uthabiti kuwa bunduki ndio sababu ya kuwepo kwa chama chetu na kuwepo kwa dola yetu yenye nguvu kikamilifu.
그것을 다시 한번 이 자리에서 엄숙히 확언합니다. 존경하는 온 나라 전체 인민들 여러분, 정말 그 실현을 위한 강약과 구체적인 목표를 제시하려 할 것입니다.
Leo inasikitisha kwamba ndugu zetu wa Korea Kusini wanateseka na mateso ya mgawanyiko kwa takriban miaka 70 baada ya kuishi kwa muda mrefu kama taifa moja katika nchi moja.
인민의 행복을 마련해 나가는 우리 당의 투쟁은 이제 새로운 단계로 이행하게 될 것입니다.
Chama chetu na serikali ya jamhuri itaenda sambamba na mtu yeyote ambaye kwa kweli anatamani kuunganishwa tena kwa nchi zetu na ustawi wa amani wa taifa letu, na tutafanya juhudi za kuwajibika na za subira ili kukamilisha kazi ya kihistoria ya kuunganishwa tena kwa nchi ya baba na babu zetu.
우리가 힘써쓸수록 온갖 반동 세력들이 더 기세를 부리고 예상치 않았던 난관들도 거둘 수 있지만 이때까지 우리가 겪은 시련에 비하면 아무것도 아니며 우리에게는 그 모든 것을 격파할 힘이 있고 자신심이 있습니다.
Ndugu zangu, sababu yetu ya kutaka kuungana tena ni ya haki na uwezo wa Korea ambayo imeunganishwa na ukweli haina kikomo.
장구한 투쟁 노정에서 다져진 당과 인민대중의 일심 단결이 있고 우리 사회주의가 희열되고 마련한 인재 역량과 자립의 위치는 분명 우리의 전진을 주동하고 가속하는 강력한 힘으로 작용할 것입니다.
Hakika tutashinda, kwani Comrade Mkuu Kim Il Sung na Comrade Kim Jong Il ambao wanaishi milele katika mioyo ya maafisa na wanaume wote wa jeshi letu wanabariki mustakabali wetu huu mzuri. Na kwa vile tuna jeshi kubwa la mapinduzi lisilo na kifani, umoja mkubwa miongoni mwa askari wake na uaminifu usiomithilika, bila shaka kazi hiyo itakamilika kwa dhamira na uaminifu mkubwa.
남들이 겪어보지 못한 무수한 고난과 시련의 고비들을 넘어오면서 남들이 만들어낼 수 없는 모든 것을 다 해낸 우리 당과 인민은 더 큰 용기와 신심, 비상한 열정과 각오를 가지고 새로운 발전과 번영회로의 진구를 시작할 것입니다.
Nitakuwa rafiki wa jeshi ambaye daima hushiriki maisha na kifo na hatima ya ndugu zetu kwenye barabara ya mapinduzi matakatifu ya kijeshi, na nitatimiza wajibu wangu kwa nchi ya kiongozi mkuu Comrade Kim Jong Il.
지독한 요구성을 제기하고 투쟁하도록
Sasa sote tuungane kwa uthabiti na tupigane kwa nguvu zote kwa nia moja kama tulivyorithi kutoka kwa vizazi vyetu vikuu vilivyopita.
우리 인민의 리상은 위대하며 그 리상이 실현될 날은 곧 옵니다.
Bendera za juu za Comrade Mkuu Kim Il Sung na Comrade Mkuu Kim Jong Il zitapepea milele kwenye gari letu la mapinduzi na kuonyesha ushindi na heshima za pekee kuelekea ushindi wetu mpya.
위대한 이상을 실현하는 총력을 다해 나감으로써 사회주의 건설에 주어진 임무를 점령해 나가는 것에 누구나 실감할 수 있는 혁신과 발전, 실질적인 변화를 이루어나가는
Hivyo basi, kwa pamoja tusonge mbele kuelekea ushindi wetu wa mwisho.
동지들, 우리는 강해졌으며 시련 속에서 더욱 강해지고 있습니다. 시간은 우리 편에 있습니다. 모두 다 사회주의 희양한 미래를 향하여 새로운 승리를 쟁취하기 위하여 힘차게 싸워나갑시다. 변함없이 우리 당을 믿어주시는 마음들에 충심으로 감사를 드립니다. 위대한 우리 인민 만세!